Once again, Mtete isitoke kwa playlist bana. Alafu anamalizia kusema kamoyo kangu.
Ah, kabisa.
Kamoyo kangu mtete mtete.
Mtete mtete.
Davido toka pande za Creatina Hero Radio niko ndani. Asante kabisa Davido. Sisi ya King of the City isikose kwa countdown na sawa of course ya Kaleson. Watu wanasema hivyo. Nyota na naingia kwenye story yangu ya pili kubwa town ni kuhusiana na Prezzo.
Yep.
This week for one moment alikuwa endorsed na Wiper, kuingia kwenye siasa. For one moment again mara pap kabisa wakakataa zile endorsements na zile nomination, vitu kama hivyo.
Uh-huh. Yeah.
Lakini Prezzo amesema kwamba kuna plan ya kuingia kwenye siasa, pengine kwenye election ambayo inafuata ama kwenye zile by election ambazo zipo saizi, kuna uwezekano bado akakuwa pale.
Oh, yep. Yeah. Yeah.
Wanamuziki kuingia kwenye siasa alafu wanasahau kabisa mziki, sababu naamini story na MCSK kulipa wasanii mpunga ambao sio mrefu na Jaguar ako parliament haingefaa kutokea yani.
Yeah. Kweli kabisa kabisa.
Wakiingia pale wanasahau step yao ya kwanza ambayo ilikuwa muziki. Ama wewe unaonaje kama King of the City?
Mm. Ah, mi naona kitu ya kwanza pale, yani mi naona kama tamaa ndo inawapeleka pale. Ya tamaa ya pesa, tamaa ile ya sifa. Maanake ukiangalia wasanii wengi wanafanya mziki juu ya sifa. So unapokuwa mtu kama unapotaka kuwa MP, unaona hiyo sifa, ukikuwa na bodyguard nini, unaona hiyo sifa inaongezeka, lakini sio ati wanaenda pale
Kutetea wanyonge watu wana okay.
kutetea wanyonge. Wasanii kama sisi ambao tunanyanyaswa, sijaona wakitetea, umeona? So wanaenda kwa tumbo zao tu. Yeah. Mimi maoni yangu ndo.
Na pia mtu anaweza sema kwamba pengine hawapati traction through music saizi, so the only way ya kupata hela na kujiongeza ni akiingia parliament kufanya nini nini nini.
Yeah. Ya kukuwa anaongelewa kwa gazeti, maana alikuwa amezoea kuongelewa nini. So kama kwa ngoma yupo, anaona afanye kitu kingine, ama ndo unakuta watu wanafanya vitu crazy kama wasanii ndio waweze kuongelewa tu.
Azidi kuongelewa. Waweze kuongelewa.
Yeah.
Prezzo kuingia kwenye parliament ama kuvie whatever position, we ni kitu ambao unaangalia kabisa kabisa ni kitu sawa, ni kitu ambao imekuja time poa, anafaa, akona yale maadili kabisa ya kukaa kama kiongozi.
Yeah. Hapana kabisa, yani ule msee kwa kweli, yani kimimi
Okay.
kutokana na makashfa ambayo amekuwa nazo, yani kipindi amekuwa star nini, sioni yani kama anaweza tetea mwananchi wa kawaida tu.
Amekuwa nazo.
Mimi naona angefanya tu mambo mengine tu, angefanya, angelima nyanya nini, vitu kama hivyo yani.
Angefanya biashara, angefanya mziki. Okay.
Yeah.
Haina noma kabisa. Of course, akifanikiwa atakuwa na join Jaguar, atakuwa na join Bobi Wine, atajoin pia Professor J.
Yeah.
My youthful leaders wanakuja, pia wana balance, you understand.
Yeah.
Jaguar anaingia studio sometime kurecord muziki, Bobby bado anafanya hivyo, Professor bado anafanya hivyo.
Mm. Yeah.
Prezzo of course hatujamuona so actively kwenye game. Of course amekaa muda mrefu, lakini ni kama ni ngumu saizi kidogo.
Yeah. Yeah.
Inabidi aache moja, afuate moja, ama aache kabisa kabisa yani.
So ukiangalia yani ni ile attention ya watu anataka, yani anataka watu waanze kumuongelea jinsi tunamuongelea sasa hivi.
Yeah, okay.
So sioni yani, sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi yani, kila kitu na kipaji yake yani.
Kila mtu na calling yake.
Yeah.
Nice kabisa. Tuendelee na countdown 146 PM. Kubali mkatai number 16 kwenye 20 kali za Fiesta. Number 15 ataingia Classic Boy, Lose My Mind, 0725644603. Hapo ndo kama tunaongea. Of course, jamaa anasemaje kabisa? Vice President Jose, ni Jose Omera. Ambia King nimeimbia mrembo wangu sisi, akaenda nguo zake sasa ameendea nguo zake sasa amekwama kwangu.
Aha, haya mazao mazuri hayo.
Congratulations.
Tafuta pesa yani, mwanamke pesa.
I don't know, Masisi na Sawa by Kaleson, I think ziko fine. Jamaa anasema hivyo. Let's go with Sawa na Matuta. Jamaa anasema hivyo pia. Twende nalo Sisi na Sawa ikuje through. Of course, jamaa anasema kulima nyanya kweli. Twende na Sisi hiyo na itakuwa sawa by Mkunaji. Ana anasema hivyo, ana react kwa story yako kusema kwamba Prezzo anafaa aende alime nyanya.
Yeah.
Aha, ni Kevin Arunye, tunakupata poa sana na wazito kama Lomwa, King wa Rap Duluti na Kamanda Cheptarus, msanii anaweza drop Yaga Yaga of course by Kalechi. Of course, Duluti ni moja kati ya rappers ambao wanaheshimu kabisa town, lakini siku hizi sijui yuko wapi. Mkubali mkatae ndio hapo ya DMK kwenye 20 kali za Fiesta. Tunaendelea na countdown na stories zetu tatu ambazo zipo town saizi.
DMK niko ndani ya Ngwena na.